Kabla haja kufikia mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, mtu atakuja kusema ingelikuwa najua kwamba muda wangu uko karibu ya kufikia mauti wangu, fa asaddaqa wa akun min salihin, ningelitoa sadaka sana halafu nikawa mja mwema, nisingekuwa mtu wa kutizama mipira wala kombe la dunia, nisingevuta sigara wala nisingelewa, nisingekuwa mshirikina, nisingefuga kimada. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema sicheleweshi muda unapofika mja, mtamnyakua tu popote alipo. Watu wengine wanakufa vyooni, mtu yuko chooni, mtu anakufa na mkewe, anampiga busu mkewe pale pale anaganda na mauti anakuja. Hakuachiwa angalau kidogo aanze romasi kwa kupiga busu tu, pale pale anaanguka chini, mauti tayari. Mtu anapatwa na mauti, hajawahi kuivaa nguo mpya ambayo ameiandaa wakati wowote, akajisifu, nkivaa nguo hii itanitoa, nkivaa nguo hii watu lazima wanisifu, nkivaa mshono huu wataipatapata. Hajawahi kuitia ndani ya mwili, mauti yamemjia baghatatan, kwa ghafla yamemchukua roho yake. Hajawahi mtu kula chakula anachokipenda kwa hamu, akakitafuta mwenyewe kwa shughuli zote, anataka kukitia mdomoni, hapo hapo malakul mauti anakuja, anajisikia nyang'anyang'a. Hajawahi mtu kutaka kufanya jambo lake la uchafu wa zinaa, kashaagana na mwanamke wake, kashaagana na mwanamume wake, anafariki yuko kitandani tayari wameshikana na mwanamume wa zinaa au mwanamke wa zinaa, hapo hapo baghatatan, roho inatoka, hana la kusema, anajiuliza sijui nimpeleke wapi huyu maiti hivi sasa. Hivyo ndio inapokuwa tunafanya mchezo, yatatujia mauti ghafla. Mwenyezi Mungu anasema aina ma takunu yudrikumul maut, wapi mtakapokaa yasikukuteni mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, na japo kama mmejijengea ngome nzito nzito, mauti unayaona hayo. Mtu anashikwa na mauti, kakamata gilasi ya ulevi, anataka kunywa, kashamaliza moja, anafatia ya pili, anajikuta hali mbaya, anafyatua miguu. Malakul mauti tayari ameshatumwa kuitoa roho. Tafikia wapi? Mauti mtu anamkuta alikuwa na saumu, anakaribia kufutari ili aweze kupata hiyo furaha, yanakuja mauti sasa. Mauti yanamkuta mtu kashachaguliwa kupewa cheo, kesho anaapishwa kwa mambo ya kidunia, anaapishwa kidunia, anakuta roho inatoka, hajawahi kukipokea cheo wala kukikalia kiti cha ufalme. Mauti anamchukua mtu hali ya kuwa mtu yuko tayari, biharusi kashapambwa, yuko kwenye steji, anapigwa kamera, amependeza, watu kapendeza, wanamuona biharusi anatoka kipofu, anaanguka chini, hajisikii, wanamshindikiza wakimwangalia, roho hiyo imetoka. Walau kuntum fi buruji mushayyada, japo kama mtajijengea ngome nzito nzito.